Sasa wanafanya ibada kanisani. Hebu tuangalie huko kanisani wanapokwenda kufanya ibada kuna faida au kuna hasara? Nataka yote ayamalize Paulo kwenye Biblia. 11:17 wa Korinto wa kwanza.
Lakini katika kuagiza haya siwasifu,
Ndiyo. Paulo anasema katika kuagiza, kwa sababu Paulo ndio mwalimu wa Ukristo, anasema katika kuagiza huo Ukristo niliokuagizeni siwezi kukusifuni nyie. Aha.
ya kwamba
Ya kwamba nyinyi Wakristo nyinyi,
mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
anawaambia mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Wapi?
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani
Kwa maana kwanza kanisani. Paulo anasema kanisani hakuna faida bali kuna nini? Hasara. Sasa leo watu wanaweza wakatushawishi sisi eti tuwe Wakristo. Biblia inaweka wazi kuna hasara kanisani. Maliza haya.
nasikia kuna faraka kwenu.
Tena anasema anasikia kuna faraka kwenu. Faraka maana yake tofauti. Na Paulo hajaongopa. Leo msabato hawezi kwenda kusali kwa Mluteri. Mlokole hawezi kwenda kusali kwa Mkatoliki. Mlokole analia, Mkatoliki atataka kuweta upole. Huyu analia, huyu afanya, watasali pamoja. Jamani, hakuna dini ya Mungu inayoitwa Ukristo, hakuna kitu kama hicho. Tunachozungumza hapa, vitabu ndio vinatuelekeza haya yote tunayoyafundisha. Ndugu zangu Waislamu, nimebakisha dakika 5. Naomba hizi dakika 5 nieleze kwamba sisi, kwa sababu leo tushakubali na maisha yake yote atakufa katika Uislamu. Onyeshe mkono juu. Anasema mimi nitakufa katika Uislamu, mkono juu. Takbir! Shusha mkono. Nataka nikufariji kwa kunyoosha kwako mkono kwamba utakufa katika Uislamu. Ukifa katika Uislamu Mungu atakuingiza wapi wewe? 43:68 Qur'ani.
Bismillahirrahmanirrahim. Enyi waja wangu mlio wazuri,
Mungu sasa anakuambieni nyinyi waja wangu mliokuwa wazuri nyie.
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Nyie hamtakuwa na hofu siku ya kiyama,
wala hamtahuzunika.
wala hakuna huzuni kwa Muislamu siku ya kiyama.
Waja wangu ambao
Waja wa Mungu ambao
waliziamini aya zetu
mliziamini aya za Mungu
na walikuwa Waislamu kamili,
na mlikuwa Waislamu kamili,
ingieni bustanini
Mungu atakwambieni ingieni bustanini. Wapi?
peponi,
Peponi.
nyinyi na wake zenu
Nyinyi Waislamu wanaume na wake zetu tunaenda nao peponi.
mtafurahishwa humo.
Tunaenda kula kuku katika pepo tukifa katika Uislamu. Nani anaweza akatutoa sisi katika Uislamu? Yupo? Mungu anasema tutaingizwa katika pepo kwa kule kuwa kwetu Waislamu. Peponi tena tunaenda kufurahishwa peponi. Au tuangalie kidogo kwa peponi kuna nini na nini. Hebu maliza kidogo tuwaonyeshe mpaka tunavyokwenda kupewa kule peponi. Maana hii ndio utamu wa Uislamu. Uislamu mtamu au sio mtamu? Uislamu mtamu sana. Maliza.
Watakuwa wanapitishiwa sahani za dhahabu
Yaani tende, halwa zinaletwa katika sahani ya dhahabu. Na Wakristo nyinyi mnasema dhahabu ni mali ya shetani. Sasa mtaingia katika pepo kama hiyo, maana sahani za dhahabu. Hiyo wanakwenda Waislamu kunywa supu, wanakwenda Waislamu kula tende katika sahani ya dhahabu. Maliza.
na vikombe vya dhahabu,
Na vikombe vya kahawa, vikombe vya chai, vikombe vya maziwa vya dhahabu peponi huko. Maliza.
na vitakuwamo ambavyo nafsi zao zinavipenda.
Ndio. Na katika pepo kutakuwa na vitu ambavyo nafsi zetu inavipenda. Ndugu zangu Waislamu, nimalizie kwa kitu cha mwisho wakati nataka kushuka. Jamaa alisema Mtume Muhammad karogwa. Sasa huyu mtume gani tena akarogwa? Unajua Mungu anawapa mitihani mitume wake kutokana na uwezo wao. Mtu akiwa na imani kubwa mtihani unakuwa mkubwa, lakini watu ambao kidogo tofauti mitihani inakuwa midogo. Hebu angalieni mtihani huu uliomfika Yesu. Hivi angerogwa hali ingekuwa namna gani? Angalieni huu tu uliompata 21:18 Mathayo. Maana ndio wajifunze kwamba Mungu mitihani analeta kutokana na mazingira. 21:18 Mathayo. Maliza.
21:18 Mathayo nasema, hata asubuhi alipokuwa akienda mjini
Ndio. Yesu asubuhi alikuwa anaenda zake mjini.
akaona njaa,
Wengine wanasema Mungu asubuhi anaona njaa. Maliza.
akaona mtini mmoja kando ya njia,
Akauona mtini upo kando ya njia.
akauendea,
Yesu akauendea ule mtini,
asione kitu juu yake
akuona matunda juu yake.
ila majani tu.
Alidhani akienda pale atapata matunda, lakini alipofika kumbe kipindi kile sio cha mazao, matunda hakuna, akakuta majani tu yana dalili ya kukauka. Akafanyaje?
Akauambia,
Akauambia ule mtini kwa hasira baada ya kukosa matunda.
yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele.
Yaani akakasirika, akasema kuanzia leo mimi nimekosa matunda hapa, marufuku kuzaa. Angalia hasira hizo. Sasa huu mtihani wa njaa tu anaanza kulani miti. Ungefika mtihani wa kurogwa hali ingekuwaje? Asalamu alaykum.
Sallallahu ala Muhammadi. Yule anayetaka kusilimu kama yupo aliyetuma meseji aje yule kule. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamdu. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamdu.
Takbir! Takbir! Takbir!
Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Waislam, raha si raha, raha si raha. Kaeni chini. Ustazi Karama Tamimu Swalehe, karibu inshallah umsilimishe ndugu yetu. Kwanza kabisa katika vitu vya kumfanyia mtu ni kumharakisha kumuingiza katika Uislamu inshallah.
Inshallah takbir. Utakuwa unanifuatisha ninavyosema. Sema bismi
Bismi lahi rahmani rahim.
lahi rahmani rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu Allah.
Ashhadu ala ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Natamka natamka kwa ulimi, nakili kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu,
Natamka kwa ulimi, nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, na Mtume Muhammad
na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mungu
sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mungu
na ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
na ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Na Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu wala hafanani na Mungu.
Na Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu wala hafanani na Mungu.
Takbir! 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 Ndugu yangu, karibu katika Uislamu. Ulikuwa unaitwa nani?
Faustino,
Alikuwa anaitwa Faustino. Kutoka kanisa gani? Dhehebu gani?
EAGT Assemblies of God.
Assembly of God. Waislamu wageni Ukristo, fanyeni hivi, wageni Ukristo. Tunaaga, anaaga Ukristo. Sasa hivi unataka jina gani ndugu yangu?
Abdallah.
Abdallah. Takbir! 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 Ukristo bye bye. Fanyeni hivi Waislamu, Ukristo bye bye. Sallallahu ala Muhammad. Takbir! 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 Assalamu alaikum.
Waislamu, nafikiri hii ndio faida ya midahalo. Ndugu yetu karibu pale, tafutieni kiti aende pale, nenda pale kwa Waislamu. Hii ndio faida ya midahalo. Unapomsikia mtu ana kandi ya midahalo au mihadhara ya Kiislamu, ujue huyo mtu ana agenda ya siri. Maana kuna mtu mmoja alikuwa anapiga kelele anasema, oh, shilingi 1000